Kusitisha mapigano ni sawa na kukubali kushindwa Israeli na Marekani huko Gaza. Wataalamu wengi wanaamini kwamba kukubali kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kufikia makubaliano na Hamas ni sawa na kushindwa Israeli na Marekani. Shirika la habari la Fars limeripoti habari hiyo na kuwanukuu wataalamu mbalimbali wakisisitiza kuwa katika siku za hivi karibuni habari zimeenea kuhusu uwezekano wa kutiwa saini makubaliano ya usitishaji vita kati ya utawala wa kigaidi wa Israeli na Hamas. Barak Ravid, mwandishi wa habari wa Kizayuni anayefanya kazi tovuti ya Axios, ameripoti habari kutoka kwa maafisa wa Israeli wakisikitika kwamba utawala wa Kizayuni umesalimu amri mbele ya rasimu ya makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas. Kwa mujibu wa mwandishi huyo wa habari wa Kizayuni, maafisa wawili waandamizi wa Israeli na chanzo kimoja cha kuaminika wametangaza kuwa Israeli na nchi wapatanishi Qatar na Misri zimefikia makubaliano juu ya rasimu ya mapatano ya kuachiliwa huru mateka wa Israeli katika mkabala wa kusitisha vita Gaza. Mshauri wa usalama wa taifa wa ikulu ya Marekani, White House, Jack Sullivan, naye amesema kwamba wako katika hatua muhimu sana ya mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza, na akaelezea matumaini yake kwamba makubaliano hayo yatakamilika huko Doha, mji mkuu wa Qatar, wiki hii. Mapema Jumanne, mshauri huyo wa ikulu ya Marekani amesema katika taarifa yake nyingine kwamba wajumbe wa mukawama wa Palestina wamezungumza na Amir wa Qatar kuhusu juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Wataalamu hao wanasema kuwa malengo ya Israeli ya kushambulia Gaza baada ya kupata pigo kubwa utawala wa Kizayuni kwenye operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoongozwa na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina ilikuwa ni kukomboa mateka na kuisambaratisha Hamas, lakini yote hayo Israeli imeshindwa kuyatimiza na sasa inalazimika kufanya mazungumzo na Hamas na makundi ya mukawama ya Palestina kuhusu kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni. Vilevile, idara ya ulinzi ya raia ya Gaza imetangaza kuwa zaidi ya Wapalestina 50 wameuawa kwenye mashambulizi ya anga ya Israeli katika muda wa saa 24 zilizopita kwenye ukanda wa Gaza ambao unaendelea kuteseka kwa janga la kibinadamu lililosababishwa na mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli. Msemaji wa idara ya ulinzi ya Gaza, Mahmoud Basal, amesema kuwa mashambulizi ya wanajeshi wa Israeli ya Jumatatu yalilenga skuli, nyumba na hata mikusanyiko ya watu. Taarifa hiyo imesema moja mashambulizi ya anga ya Israeli yalilenga nyumba ya raia katika kitongoji cha Shujaiya na kuua watu 11 na kujeruhi wengine kadhaa. Msemaji wa idara ya ulinzi ya raia ya Gaza ameongeza kuwa watu 7 waliuawa shahidi katika shambulio la Israeli kwenye mtaa wa Al-Ma'mal katika mji wa Gaza, huku wengine 5 wakiuawa katika mashambulizi ya anga kwenye skuli ya Salahedin kwenye kitongoji cha Al-Daraj. Pia amesema mashambulizi mengine ya Israeli yamefanyika katika mji wa Jabalia wa kaskazini mwa Gaza na miji ya Khan Yunis na Rafah ya kusini mwa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wapatanishi wa Marekani na mataifa ya Kiarabu wamepiga hatua kubwa kuelekea kupatikana kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hamas na pia kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Maafisa hata hivyo wamesema makubaliano rasmi bado hayajafikiwa. Maafisa wanne wamekiri kwamba kumepigwa hatua na kuongeza kuwa siku zijazo zitakuwa na umuhimu mkubwa kuelekea kupatikana kwa makubaliano ya kusitisha vita vya zaidi ya miezi 15 ambavyo vimevuruga eneo la Mashariki ya Kati. Maafisa hao wamezungumza kwa masharti ya kutotajwa majina kwa sababu hawajaruhusiwa kujadili kuhusu mazungumzo hayo yanayofanyika mji wa Doha, Qatar. Kiongozi mkuu wa Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, alikutana na ujumbe wa Hamas mjini Doha pamoja na Witkoff na Brett McGurk, mshauri mkuu wa Rais Joe Biden kuhusu masuala ya Mashauri ya Kati. Al Thani pia amezungumza kwa njia ya simu na Biden ambaye amesisitiza umuhimu wa kufikia haraka iwezekanavyo makubaliano ya kusitisha mapigano. Vile vile, waziri mkuu wa Canada ambaye ataondoka madarakani mwezi Machi mwaka huu amesema kuwa mazungumzo kuhusu kuibadilisha Canada na kuwa jimbo la 51 la Marekani hayatafanikiwa. Justin Trudeau, waziri mkuu wa Canada, amesema kwenye mahojiano na televisheni ya MSNBC kuwa Canada pia ipo tayari kulipiza kisasi katika uga huo wa ushuru iwapo rais mteule wa Marekani Donald Trump atatekeleza nyongeza ya ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka Canada na Mexico. Trump pia ametaja Canada kuwa jimbo la 51 la Marekani, katika hali ambayo awali serikali ya waziri mkuu wa Canada ilichukulia suala hilo kama mzaha, lakini sasa kadhia hii imepewa uzito maalum. Trudeau amesema katika mahojiano hayo kuwa wananchi wa Canada wanapaswa kuyachukulia matamshi hayo ya kujitanua ya Trump kuwa suala la jadi. Wakati huo huo, Melanie Joly, waziri wa mambo ya nje wa Canada, amesema kuwa matamshi ya Trump yanaonyesha kuwa haelewi ni nini kitakachoibadilisha Canada na kuwa nchi yenye nguvu, Amesema uchumi wa Canada umeimarika na watu wa nchi hiyo wako imara. Itakumbukwa kuwa Trump aliwahi kumuita Justin Trudeau kuwa gavana wa jimbo kuu la Canada. Trudeau alitangaza Jumatatu iliyopita kuwa na nia kuachia ngazi baada ya kusalia kwa miaka 9 katika serikali ya kidemokrasia chama cha Liberali na kwamba ataendelea kushikilia wadhifa wake hadi hapo chama kitakapomteua mrithi wake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Francesca Albanese, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, amesema Israeli inavitumia vipimo vya undumi la kuwili vya nchi za Magharibi kuendeleza jinai na uhalifu wake katika ukanda wa Gaza. Jinai za Israeli dhidi ya Gaza zinaendelea kwa mwezi wa 16 mtawalia, na hadi sasa hakuna matarajio ya wazi ya kusitishwa vita vilivyoanzishwa na utawala huo wa Kizayuni dhidi ya eneo hilo. Kutokana na mauaji ya kimbari yanayofanywa huko Gaza, Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC ilitoa hati za kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa vita wa utawala huo Yoav Gallant kwa tuhuma za kuhusika na uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na kutumia njaa kama silaha kwa kuwazuilia misaada ya chakula ili kuwaweka na njaa wa Palestina wa Gaza. Kwa maneno mengine ni kuwa Mahakama ya Kimataifa Jinai, ikiwa moja ya taasisi muhimu zaidi za kisheria katika mfumo wa kimataifa, imethibitisha kwamba utawala wa Kizayuni umefanya mauaji ya kimbari na jinai nyingine kadhaa huko Gaza. Lakini pamoja na hayo, jinai za utawala huo ghasibu dhidi ya watu wa Gaza zingali zinaendelea mtawalia. Moja sababu muhimu zaidi ya hali inayoshuhudiwa hivi sasa ni misimamo ya undumi la kuwili ya nchi za Magharibi katika kukabiliana na jinai zinazohusu haki za binadamu, zikiwemo jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza. Moja ya misingi na vipimo muhimu vya haki za binadamu katika mfumo wa kimataifa ni haki ya mataifa kujiamulia mustakabali wao. Haki ya kujiamulia mustakabali ni moja ya haki muhimu za watu wa Palestina ambayo imepuuzwa. Eneo la jiografia ya Palestina limevamiwa na kukaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni, na madola ya kigeni ndiyo yanayoamua kuhusu jiografia hiyo na namna ya uendeshaji wake. Kuhusiana na suala hili, Albanese amesema kwa vile uwepo wa utawala wa Israeli katika ardhi za Palestina ni kinyume cha sheria, huo ni ukiukwaji wa haki ya kujiamulia mustakabali, na akasisitiza kwamba tutake tusitake, Wapalestina wana haki ya kupambana dhidi ya dhuluma. Msingi mwingine wa wazi kabisa na muhimu wa sheria za kimataifa na haki za binadamu wote ambao nchi za Magharibi zinadai kuheshimu ni ulazima wa kuchunga na kuzingatia haki kwa wote bila kujali rangi, mbali, dini au kabila la mtu. Katika kipindi chote cha miezi 15 iliyopita, utawala wa Kizayuni umefanya hadharani na kwa uwazi kabisa mauaji ya kimbari huko Gaza, lakini nchi za Magharibi zimefadhilisha kuwaona Mayahudi kuwa ni bora kuliko Waislamu na Waarabu na kuwabagua kimbari na kidini. Ukweli ni kwamba msingi wa haki na uadilifu umebaki kuwa dai la maneno matupu na kupuuzwa katika kadhia ya watu wa Gaza. Kwa sababu hiyo, ripoti ya Umoja Mataifa Francesca Albanese ameeleza bayana kwamba Wapalestina hawapati hata kiwango cha chini kabisa cha haki na Benjamin Netanyahu anabeba dhima ya jinai na uhalifu uliofanywa Gaza. Kuhusiana na suala hilo, Wamarekani wamefika hadi ya kudhihirisha waziwazi undumi la kuwili wao wa kutishia kuiadhibu nchi yoyote itakayotekeleza uamuzi wa mahakama ya kimataifa jinai ya kuwatia nguvuni Netanyahu na Gallant. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.